Okay, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa CTM24 TV? Karibu tena, hapa ni sehemu ambapo tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana habari mbalimbali kutoka ndani ya taifa letu na nje ya taifa letu. Leo nataka nikufahamishe mambo 10 usiyoyafahamu kuhusiana na mishahara wanaopokea marais au wake wa marais, kumradhi, wake wa marais wa hapa nchini kwetu Tanzania, akiwemo mume wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mume wa Samia Suluhu Hassan naye pia ameainishwa katika video hii. Kwa hiyo tazama na ufuatilie mpaka mwisho, kisha usubscribe, ulike na kushare kwa wengine. Tunaanza. Wenza wa marais kwa mujibu wa katiba ya Tanzania inawapa manufaa kutokana na nyadhifa za wenza wao ambapo wawapo madarakani. Wake hao ni kama ifuatavyo: Mke wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Maria Nyerere; mke wa Ali Hassan Mwinyi, Siti Adija Mwinyi; mke wa Benjamin William Mkapa na Mkapa; mke wa Jakaya Mrisho Kikwete, Salma Kikwete; mke wa John Joseph Pombe Magufuli, Janet Magufuli, na mume wa Samia Suluhu Hassan, Hafidh Ameir. Kwa mujibu wa The Political Service Retirement Benefit Act CAP 225, kila mwezi hawa watalipwa asilimia 60 ya mshahara wa rais aliyepo madarakani. Yaani kama rais anapokea milioni 100, basi hawa watalipwa milioni 60. Tunaelewana hapo? Sasa basi, kama rais aliyepo madarakani anapokea shilingi milioni 50 kwa mwezi, mwenza wa rais atalipwa malipo ya mafao ya shilingi milioni 30 kila mwezi. Rais akistaafu, mwenza ama wenza wake watapokea kwa mkupuo asilimia 25 ya mshahara wa rais aliyeko madarakani kwa wakati wote. Rais akistaafu, mwenza au wenza wake watapokea kwa mkupuo asilimia 25 ya mshahara wa rais aliyekuwepo madarakani wakati wote akiwa anatawala. Mfano, kama rais alikuwa madarakani kwa kipindi cha miaka 10 akalipwa shilingi bilioni 4, mwenza wake atalipwa shilingi bilioni 1 kwa mkupuo. Pamoja na malipo hayo fedha, pia wenza hawa sita wa marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watapata mafao mengine kama ninavyoendelea kukuelekeza. Jambo la kwanza, nyumba ambayo rais alipewa na alikuwa akitumia kama makazi baada ya kustaafu itakuwa mali ya halali baada ya mume au mke wa rais kufariki. Jambo la pili, mke au mjane wa rais atapokea posho ya matengenezo ya kila mwezi katika maisha yake yote akiwa hai, kiasi ambacho ni sawa na asilimia 60 ya mshahara wa rais aliyekuwepo madarakani. Jambo la tatu, mke au mume wa rais atatibiwa ndani na nje ya Tanzania na matibabu yake yatagharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la nne, mjane wa rais mstaafu atapata huduma ya magari mawili na dereva wawili kufanya shughuli zake za kila siku. Serikali inalipa gharama za mafuta wakati huo, kumbuka. Jambo la tano, magari yanayopewa mjane wa rais yatabadilishwa baada ya miaka 5. Yaani kuna maintenance allowance asilimia 60 ya mshahara wa rais aliye madarakani kila mwezi. Jambo la sita, malipo ya fedha kulipa mishahara kwa kiwango cha kima cha chini cha mishahara ya watumishi kwa dereva. Jambo la sita, malipo ya fedha kulipa mishahara kwa kiwango cha kima cha chini cha mishahara ya watumishi kwa dereva, mpishi, mfua nguo na mtunza bustani na wafanyakazi wengine. Jambo la saba, mke au mume wa rais atapata huduma ya usafiri kwa gharama za usafiri hadi mahali pa kuishi kwa maisha yake yote hadi pale ambapo kifo kitawatenganisha. Jambo la nane, mke au mume na watoto watapata ulinzi kutoka Idara ya Usalama wa Taifa TISS kutokana na mabadiliko yaliyofanywa katika sheria ya usalama wa taifa. Jambo la tisa, gharama za mazishi ya mke au mume wa rais yatakuwa chini ya serikali. Jambo la 10, hili linahusu wale wenza wa makamu wa rais. Hawa ndio kidogo wapo tofauti kidogo. Mjane wa makamu wa rais atapata stahiki sawa na mke wa rais.
Isipokuwa yeye atapokea gari moja pamoja na dereva mmoja. Hii ni CTM24 TV. Hakikisha kwamba umetufollow katika Instagram yetu ya Chief Masai TV pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo Chief Masai TV. Hii ni CTM24 TV. Subscribe kwa ajili ya kutusupport sisi hapa.